Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti bwana video. Hii video bwana inaonyesha Zuchu katika kimuonekano fulani hivi kizuri kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa amevaa siku ile kwenye alikuwa by the way ni juzi usiku pale Element, kwenye ile chain party ambayo ilikuwa inafanyika pale Element kwa ajili ya kukabidhiwa cheni msanii mpya wa pale WCB ambaye ni D-Voice. Kwa hivi ndo Zuchu alikuwa amevaa. Unaona bwana, so hapa bwana Zuchu kaweza kuposti hichi video kinaonyesha bwana akiwa anakatika kidogo kidogo, anatikisha kidogo kiuno, anazungusha kidogo kiuno, na watu wanamsifia kweli kweli, wanasema bwana Zuchu kiukweli katika swala zima la kiuno wewe bwana ni noma. So Zuchu hapa bwana yeye anajikubali, anasema kwamba yeye ndo mwanamke pekee anayefaa kwa matumizi. Unaona bwana Zuchu anavyosema kwamba yeye ndo mwanamke pekee anayefaa kwa matumizi. Kwa wale wakina Rahima ambao kina Mange Kimambi wameweza kuwasema Zuchu anawaona ni hovyo tu, ila yeye ndo anayefaa kwa matumizi. Mtoto mteke mteke, yuko vizuri, yuko safi. Anasema ai, napenda unavyonisifia laini. Anasema kwamba nafaa kwa matumizi jamani, akaweka emoji ya kucheka ya kutoa ulimi nje na nini. Anasema napenda, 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 manake ndo napenda, au sio? Ya unavyonisifia laini, kwamba bwana anasifiwaga yeye ni mlaini. Unaona bwana. So yeye akaja akasema wadada wa Dar es Salaam bwana, asubuhi tu mnaamka kuanza kukata viuno hata mjanywa chai. Zuchu akaja akasema fara sana wewe, nimecheka kwa sababu kwamba mwe mnakunywa hata chai sasa. Kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana, alafu una confidence. Please mdogo wangu, unaweza pata mwanaume atakayekuja kukuheshimu bila conditions. Kiukweli Simba itakuwa ni ngumu sana kutulia. Mashabiki tunaumia unavyodhalilishwa kila siku. Try to date outside Wasafi, enjoy maisha ya malavidavi. Unaona bwana. So hapa anasema Zuchu bwana ni mzuri, alafu ana confidence. So anasema atulie tu atapata bwana wa maana, lakini nje ya Wasafi ili aenjoy malavidavi. Yeye akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Diamond Platnumz ni shabiki yake, kwamba nampenda sana Diamond Platnumz ni shabiki yake, ila kiukweli bado sana kusema awe na mtu mmoja, sioni hiyo leo wala kesho. Zuchu ni mtoto mbichi, kashafanya yake, sasa anamsumbua kama ndio kwamba kashafanya yake sasa anamsumbua kama ndo uvumilivu, kavumilia sana Zuchu. Anasema sasa ifike mahali ajue kuwa ni wa thamani, ana hela, ana kila kitu, anachokitafuta ni furaha, sio maumivu. Naona bwana. So hapa bado anazidi kufunguka. Yakaja akasema kwamba ndo sababu hata kutunza hela hatuwezi. Anasema unaamka huko vizuri unakutana na kiuno. So hapa anasema kwamba kiukweli Zuchu anasababisha wanaume waache hata kuwa wanatunza pesa, kwa sababu wanaamka tu asubuhi wanakutana na viuno kama hivyo. Akaja akasema pia kwamba wewe mwenyewe unakuta unateseka na mahusiano yako, lakini huko hapa kutuambia Zuchu anadhalilishwa na anateswa na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba punguza, mtoto wa Kiislamu upo uchi na dini unaijua kabisa, ndo mafundisho hayo uliyoyapata. Kumbuka kuna maisha baada ya muziki. Kwa sasa kwamba sasa kisura Zuchu hilo blazia la nini jamani, wakati matiti maduchu itakuharibia bwana. Yakaja akasema kwamba toto ndani ya bikini. Yakaja akasema kwamba kukatika huko vepe. Yakaja akasema kwamba sasa hiyo chupi mbona kama imetundikwa kwenye henga. Yakaja akasema wivu takuua na roho yako mbaya.
Kwa sababu kwamba huo ni wivu sasa, maana hapo mimi naona kashepu fulani hivi. Yakaja akasema wivu wa kibongo bwana ni shida sana. Kwa sababu kwamba utazikwa nayo roho yako mbaya choyo, anasema akapendezwa swa Zuchu. Yakaja akasema kwamba unamtamani mwanamke mwenzio. Kwa sababu kumbe ulishindwa kututangazia gambe kisa dini. Anasema sasa hapo ndo unatangaza Uislamu kweli? Mjinga wewe. Yakaja akasema kwamba Idi Santos akaja akasema wawe. Yakaja akasema kwamba hichi kipande changu hiki. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Most of your shoes correction kama zangu tu. Anasema I love it dear. Yakaja akasema mapenzi ya kusifiana, kwamba mapenzi ya kusifiana tunakubali tu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, shemeji una kiuno bwana. Yakaja akasema amependeza sana leo Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba nice outfit, simple but refreshing. Yakaja akasema pia kwamba tulikumisa sana Zuchu, mashallah. Kwa sababu kwamba kuna wenye matumbo sasa wanatamani kweli kweli wavae hivyo, ila matumbo yanakataa. Yakaja akasema kwamba wamekuiga we, wamechoka nyoo. Anasema ukamatiki Zuchu wangu. Ukamatiki Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba mtoto kama hawendi haja. Anasema kwamba yakaja akasema kwamba hili goma bwana la moto kweli kweli, Zuchu verse yake ndo wimbo nyumba nzima. Yakaja akasema tufokee tu mama, tutafanyaje sasa, maana sio kwa ulaini huo zaidi ya mrenda. Kwa sababu kwamba penzi limemshinda shetani kukaliwa kichwani. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Zuu sexy jamani, we toto laini. Yakaja akasema ila Zuchu wewe ni mzuri sana na ulivyo na kamwili kako, ai Mondi ani follow tu. Yaani ajilie utamu alafu tena akuumize. Yakaja akasema alafu Ramadhani ikifika mtuvalie majuba. Jiheshimu wewe mtoto wa Kiislamu bwana. Yakaja akasema huyu ni Muislamu jamani. So,